Kama bado unaishi kwenye kifungo, ni wewe umeamua kuishi. Lakini Biblia inasema tokeni. Anasema nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwangu enyi watu wake, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake enyi watu wangu. Sikiliza, Alhamisi ya leo tunakwenda kutoka. Uko tayari kutoka? Kama uko tayari, simama juu kwa ndugu yako. Tokeni kwake enyi watu wangu. Sikiliza, mateka aliyefunguliwa, mateka akishawekwa huru, akaambiwa toka, huwa atembei, huwa anakimbia. Mfungwa aliyefungwa ambaye hakutarajia kwamba anaweza kafunguliwa, akifunguliwa anakimbia. Nisikilize, kuna watu kwenye ulimwengu wa roho, kuna mahali mmekamatwa, yaani wewe kuna mahali umeshikiliwa. Ndio maana unaomba siku zote, ila uko vile vile, haubadiliki. Kuna mahali katika ulimwengu wa roho umeshikwa, umekamatwa. Yaani wewe unaishi, nilikwambia wewe ni roho, wewe ni nafsi, unaweza ukakamatwa ukawekwa mahali huku kwenye ulimwengu wa mwili unaomba, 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 unapiga, lakini bado uko pale. Kwa nini? Kuna mahali umeshikiliwa, kuna mahali umekamatwa katika ulimwengu wa roho. Leo nakwenda kutoka jina la Yesu. Nasema leo utoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama juu kwa miguu yako. Uko tayari kutoka?
Amen.
Uko tayari kutoka?
Amina.
Weka mikono juu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninatoka mahali popote niliposhikiliwa kwenye kifungo sugu, kwenye matatizo sugu yaliyoshindikana, leo ninatoka, leo nachomoka kama risasi, leo nachomoka, leo nachomoka, leo leo natoka kwa jina la Yesu.
Ninatoka mahali popote niliposhikiliwa kwenye kifungo sugu, kwenye matatizo sugu, yaliyoshindikana, leo ninatoka, leo nachomoka, kama risasi, leo nachomoka mimi, leo nachomoka, leo natoka, leo nachomoka, Hebu kimbia, kimbia, Chomoka mahali uliposhikiliwa, sema nachomoka, nachomoka, yeah.
Shikiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mahali popote waliponishikilia, ninachomoka, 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 ninachomoka. Mahali popote niliposhiriki kwenye ndoto kupitia chakula, mahali popote nilipotokewa kwenye ndoto na mzimu wa baba yangu, nikaanza kuongea nao, nilishiriki wakanikamata, ninachomoka leo. Wewe mzimu wa baba, wewe mzimu wa mama, unayetokea kwenye ndoto, unazungumza na mimi, unaniletea chakula, unanipa maelekezo, leo ninatoka huko kuzimu nilikoshiriki na ninyi, kama sauti inavyosema. Hiyo sauti ikasema, tokeni kwangu, tokeni kwangu. Ninatoka, natoka, natoka, natoka katika ulimwengu wa roho, popote pale mliponifungia, niliposhiriki nanyi kwa njia ya sadaka, popote pale ninatoka, natoka katika ulimwengu wa roho. Mimi Yusufu ninatoka, ninatoka, ninatoka katika ulimwengu wa roho, kwenye magonjwa natoka, natoka leo, natoka, natoka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatoka, ninatoka kwenye hayo magonjwa yaliyomuua baba. Baba yangu alikufa na kisukari, na mimi leo nina kisukari. Hayo magonjwa ya familia, wote wanaumwa, hayo matatizo ya familia, matatizo ya kufanana, natoka, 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 natoka.
Kimbia, kimbia, kimbia wewe, kimbia, kimbia mwanamke, kimbia, toka, toka. Uliwekwa kwenye miti mikubwa kwenye ulimwengu wa roho, leo kimbia, toka uliposhikiliwa. Hizo kamba zinaachiliwa, zinafunguka, zinafunguka. Ulifungwa kwenye ulimwengu wa roho, ulifungwa chini ya bahari. Ayayayaya, hii ni sauti ya Mungu, hii ni sauti ya Mungu. Kwa maana imeandikwa, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, tokeni, tokeni. Ayayayayayayaya, leo natoka, leo natoka. Mwanamke, kimbia, kimbia, kimbia wewe, kimbia wewe, kimbia, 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 chomoka, chomoka, chomoka wewe, chomoka. Ayayayayayaya, chomoka kama mshale, chomoka kama risasi. Ayayayayaya, waliokushikilia, waliokushikilia, chomoka, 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 chomoka kwenye hayo magonjwa, chomoka. Sema leo nachomoka kwenye magonjwa,
Leo nachomoka kwenye umasikini, leo nachomoka kwenye utasa, leo nachomoka, nachomoka, chomoka, chomoka. Kwenye magereza yao nachomoka sasa, kwenye haya majumba zao, kwenye ulimwengu wa roho waliponishikilia nachomoka sasa, chomoka. Hiyo keji ya wachawi katika ulimwengu wa roho walikuweka kwenye keji, chomoka sasa. Sema nachomoka, sema nachomoka kama risasi, sema nachomoka, nachomoka, chomoka sasa, chomoka sasa, ongea sasa, kwenye magonjwa, chomoka sasa, kwenye madeni, nachomoka sasa leo, nachomoka, nachomoka, nachomoka kama risasi, nachomoka kama risasi katika ulimwengu wa roho, nachomoka sasa. Walikushikilia makaburini, chomoka sasa, chomoka kwenye makaburi, chomoka sasa, uko njia panda, ndiko niko kushikilia, chomoka sasa, chomoka sasa. Kwenye haya majumba zao, yale majumba zao kwenye ulimwengu wa roho, anza kuchomoka sasa. Sema nachomoka, sema nachomoka na watoto wangu, sema nachomoka na mume wangu, sema nachomoka na uchumi wangu, sema nachomoka, sema nachomoka, nachomoka, sema kwa jina la Yesu, walionifungia kwenye vibuyu, kwenye vibuyu, walionifungia kwenye vyungu, kwenye vyungu, kwenye machupa ya pasuka nitoke, hivyo vibuyu pasuka nitoke, hayo machupa pasuka nitoke. Kwenye vibuyu, kwenye vyungu, kwenye machupa, waliokufungia kwenye vyungu, kwenye vyungu, kwenye machupa, kwenye vibuyu, kwenye vibuyu, haya, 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 chomoka leo, chomoka leo, chomoka leo. Waliokufungia kwenye machupa, waliokufungia nyota yako kwenye vibuyu, sema leo nachomoka, leo nachomoka, leo nachomoka, leo nachomoka, leo nachomoka, walionifungia kwenye machupa, chomoka, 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 walioniweka kwenye vibuyu, nachomoka, walioniweka kwenye magereza, kwenye magereza, kwenye magereza ya kichawi, kwenye magereza ya kichawi, kule gaboshi, kule gaboshi, kule gaboshi, kule gaboshi, kule gaboshi, kule magerezani, kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye milima, kwenye vibuyu, kwenye vichaka, nachomoka, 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 natoka, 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 natoka sasa, natoka sasa, natoka sasa, natoka sasa, natoka na uchumi wangu, nachomoka sasa, oh, nachomoka sasa, nachomoka sasa na huduma yangu na afya yako sasa. Sema nachomoka na afya yangu, sema nachomoka na afya yangu. Omba kwa imani, omba kwa imani, ongeza bidii ya kuomba. Nachomoka, nachomoka, nachomoka leo, nachomoka leo, nachomoka leo, nachomoka na vitu vyangu, nachomoka na huduma yangu, nachomoka na yale maono ya kuhubiri nilionayo, waliokuwa wamenikamata nayo.
Nachomoka nayo leo, nachomoka nayo leo, nachomoka na malengo ya kanisa, ninachomoka nayo, nachomoka nayo yale mipango na mikakati ya nyumba ya Mungu walikuwa wameshikilia pande hiyo, nachomoka nayo na kwa jina la Yesu, nachomoka nayo, nachomoka kama risasi, nachomoka kama radi, nachomoka kama radi, napita kama radi, napita kama radi, napita kama radi kwenye ulimwengu wa roho, napita kama radi, napita kama radi, nachomoka sasa, nachomoka, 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 chomoka sasa. Wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, chomoka mahali hapo sasa, chomoka kwenye ulimwengu wa roho. Kama walikushikilia kwenye uchumi, sema nachomoka, sema nachomoka, sema nachomoka, chomoka hapo sasa, chomoka sasa, chomoka na afya yako, hiyo afya yako walikushikilia nayo huko kuzimuni, chomoka sasa, chomoka sasa, chomoka sasa. Hiyo elimu ya watoto wako waliokuwa wameshikilia huko kuzimu, unayefuatilia kwa mtandao, nasema chomoka, nasema chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kama risasi, chomoka kama radi, chomoka kama radi, kama radi ya Bwana, chomoka, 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 chomoka.
Kwa jina la Yesu ninakuchomoa na kuchomoa katika ulimwengu wa roho. Walipoweka watoto wako, ninawachomoa. Chomoa watoto wako, chomoa watoto wako walipoweka kwenye madhabahu hizo, madhabahu za ukoo, madhabahu za matamiko, wanakotamika wamewaweka watoto wako kwenye vibuyu, wamewafunga watoto wako makaburini, hakuna anayeweza kusoma, wote hawataki shule, wote hawataki shule, hakuna anayekubali kukaa kwenye ndoa. Hao watoto wako kuna mali wamewekwa katika ulimwengu wa roho, kwenye kichuguu, kwenye miti mikubwa, kwenye makaburi ya ukoo, makaburi ya mababu, makaburi ya mabibi, na wachomoa, na wachomoa, na wachomoa, na wachomoa. Hiyo biashara yako ilipowekwa, haya, chomoka, chomoka, chomoka hiyo biashara, hiyo biashara naichomoa, naichomoa hiyo biashara katika ulimwengu wa roho, naichomoa, ninachomoa, ninachomoa, ninachomoa nyota yako. Umeweza, hauwezi kufanya kitu chochote, upo tu, haufanyi biashara. Walikoweka nyota yako, chomoa hiyo nyota yako, nyota yako ichomoke, nachomoa hiyo nyota, hiyo nyota yako inaichomoa, inaichomoa nyota ya biashara, nyota ya biashara, nyota ya kuolewa, nyota ya kuoa, nyota ya kilimo, nyota ya ufugaji. Chomoka, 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 chomoka.
Nachomoka,
Hiyo nyota yako, hiyo nyota yako ichomoke, hiyo nyota yako ichomoke, hiyo nyota yako ichomoke, nyota ya biashara, nyota ya biashara, nyota ya kuolewa, nyota ya kuoa. Kila mwaka unazaa huko nyumbani, wachumba wakikuchumbia wanaondoka warudi. Kuna mtu ameficha nyota yako, nyota ya ndoa, hiyo nyota iliyofichwa makaburini, kwenye makaburi ya mababu, makaburi ya mabibi. Watoto wako wote wameungamanishwa kwenye makaburi ya baba zao, mababu zao, wazazi wako waliokufa wamewachukua watoto wako bila wewe kujua. Unashangaa watoto wanaugua, watoto hawataki shule, watoto hawaeleweki, watoto wanavuta bangi, watoto ni makahaba. Huyo mzimu, huyo mzimu wa mama, huyo mzimu wa baba aliyechukua watoto wako, saa hii natangaza moto kwenye hilo kaburi, hilo kaburi la babu, hilo kaburi la bibi. Aya, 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 aya. Peleka moto kwenye makaburi ya babu, kaburi ya bibi, peleka moto, peleka moto. Amen.
Nataka uombe ombi moja kwamba popote lilipo kaburi la bibi yako, babu yako, kizaa baba au kizaa mama. Kuna watu wanaota ndoto baba zao, bibi zao, babu zao waliokufa wanaongea nao. Haleluya! Iko hivi, ukiota mzazi wako aliyekufa anakusemesha kwenye ndoto, upande wa pili wanaamini ni salama. Nataka leo nikwambie tafasiri yake. Ukiota baba yako, mama yako, bibi yako, babu yako aliyekufa anakusemesha, kama utafungua kinywa kwenye ile ndoto ukamjibu alichokusemesha, ameshakuchukua. Kama atakusemesha usimjibu mpaka ndoto inaisha, uko salama. Anaweza akatoka kwenye ndoto akakwambia.